Tusipotoshe. Sasa hivi tunapotosha ukweli, lakini tutakuwa tuboreshe namna gani tutaingia ule mkataba kwa maslahi ya Watanzania. Lakini mimi naamini rais ana dhamira nzuri, na mimi naamini jambo lile ni zuri, isipokuwa wanasiasa wanataka kutumia lango hilo kudhoofisha nguvu za mama. Haukatai ule mkataba kwa maslahi yao, mimi nasema kwa maslahi yao, lakini kwa maslahi ya taifa haiwezekani. Mara tulikuwa tunapata 100,000 tuambiwe tutapata 200,000, tuikatae 200,000, tuikubali 100,000 eti kwa maneno ya kisiasa. Sio sahihi. Haya ni maneno tu ya kawaida. Ukizungumza tunauza, ni lazima uwe na document ya kuuzia hiyo rasilimali. Sasa unauzaje mali kwa document ipi bandari inauzwa? Haya ni maneno tu, lakini nataka nikwambie mama yuko sawa sawa, yani mama ana dhamira ya kuendesha nchi. Sasa sisi tunamwambia lenye manufaa alifanye kwa maslahi ya taifa hili na vizazi vijavyo. Watu wengi hawajui chokochoko ya viongozi wengi wa kisiasa, bandari ile wana maslahi nayo binafsi. Ndio maana kila kukicha tuko pale tunazungusha zungusha maneno tu, mipango haiendi. Ngoja nikupe mfano mdogo. Uwanja wetu wa Taifa unakufa ule pale ule. Tunashindwa namna ya kuendesha kwa Mkapa.
Mkapa
Bonge la uwanja lile, lakini hatunufaiki nao, hatupati faida, uwanja unakufa, hakuna anayeuangalia. Nini kinachotufanya tusimalize kufanya uwekezaji? Ndio vitu vya namna hii. Sasa mimi niwaambie Watanzania na wanasiasa, tuache kufanya siasa, tufanye kazi. Na mama anatakiwa afanye kazi. Lile jambo halina ubaya wa aina yoyote. Viongozi tu wa kisiasa wanataka kutumia hilo daraja, lakini mimi naamini Watanzania ni waelewa sana. Yaani kuna kitu kimoja unatakiwa ujue. Yeremia 12:1 inasema wana macho hawaoni na wana masikio lakini hawasikii.
wana macho hawaoni.
Wana macho hawaoni, wana masikio wala hawasikii. Yeremia 12:1.
Mzee wangu kuna kitu nataka kusema, kwa kushikilia hapo.
Mimi naungana na wenzangu wote waliopita, tuko pamoja kwa sababu mfano tunao sisi hapa Tanganyika Packers Kawe. Leo tumemwachia Mwamposa Kawe badala ya kuendelesha. Kampuni yetu ilikuwa inachinja ng'ombe, tunakula corned beef mzuri, Kawe ilikuwa inanukia, lakini kwa sababu ya Masai Mwalimu Nyerere alisema hataki kuuza, hataki kubinafsisha, lakini matokeo yake watu wakaja wakaingia kwenye vitu ambavyo havikuwa sawa sawa. Leo hii Tanganyika Packers afadhali tungebinafsisha, tungekuwa tunapata angalau hata maji ya kunywa, lakini ndio imekufa kabisa. Matokeo yake sasa hivi tuna Mwamposa anabatiza watu na maji na madongo na michanga, naona. Lakini mama alichokifanya mimi nasema yuko sahihi kabisa. Na hii watu hao ni wanasiasa ambao tunasema kama wenzangu waliopita, wanasiasa uchwala. Wanasiasa uchwala wanaenda kuwashawishi watu mpaka wengine wanasema eti tunaandamana. Unaandamana kwa lipi? Wewe unasema eti unaenda kuandamana. Wewe mwandamanaji upo sawa sawa, umejisearch vizuri kwenye kichwa chako kwamba bwana naenda kuandamana, nikiulizwa nadai nini? Wewe unaenda kuandamana unadai kitu gani? Sisi tunamuunga mkono mama, anachokifanya ni sahihi na tuko pamoja na tunapambana naye, tuko nyuma yake.
Kuna watu wafahamu, lakini kile kitendo cha ule mkataba, serikali ilikuwa na uwezo wa kufanya tu maamuzi na tukawa tunashuhudia tu vitendo, lakini ule mkataba ulipelekwa bungeni. Kuna hoja gani pale?
Unajua watu wanachanganya vitu viwili. Wanachanganya hati ya makubaliano ambayo ni memorandum of understanding na mkataba. Vitu tofauti. Kama nilivyosema awali kwamba mwaka 2022 Rais Samia alipokuwa kule Falme za Kiarabu, mamlaka ya bandari yetu kwa maana ya TPA ilisaini hati ya makubaliano tu na DP World kwa maana ya MOU. Sasa bungeni ilipelekwa mapendekezo kwamba wabunge kama chombo cha kutunga sheria kijadili na kijadili kwa kina kuhusiana na hati ya makubaliano ile, sio mkataba. Je, ni nini? Je, kuna maslahi gani ama kuna hasara gani? Miongoni mwa mambo ambayo Rais Samia atakumbukwa na Watanzania yani miaka mingi ijayo ni jambo hili la DP World. Sio tu mwingi, kapiga wote.
Kaupiga wote, sio tu mwingi, kaupiga wote, ndio.
Ndugu mtangazaji na ndugu waandishi habari, niseme jambo moja ambalo ni sahihi kabisa. Kuna mambo nchi hii haitakiwi siasa. Hii jambo litaki siasa hata kidogo. Hii jambo ni la utekelezaji. Wale jamaa wanakwambia meli ikija haitachukua siku mbili. Na wapo watu wenye meli zao wanakaa kwenye bahari siku 5, siku 7, siku 8, mzigo haujapakuliwa.
Manake hasara.
Yaani hasara kubwa. Sasa waje nakwambia watachukua siku mbili, wanapakua meli moja ama 3 kwa siku ama 4 kwa siku. Sasa mimi siamini kama tunaenda kupoteza kwenye hili, tunaenda kuwekeza kwa sawa. Na kama ndugu yangu hapa katika jambo Mama Samia atakumbukwa, naenda kutengeneza nchi yake.
Na atawatawala kwa matusi 2025 2026 hili baada kuna matokeo yake. Hawa jamaa wana vifaa ambavyo havitumii dereva, yaani wana vifaa vyao ambavyo vinatumia umeme. Yaani wenyewe vinafanya kazi na vifaa vya, na wamesema watatanua ile geti iliyo kubwa ambayo sisi tumeshindwa. Na taua kila kitu wao wamesema wako tayari kufanikisha nchi ikasonga mbele. Hakuna mtu ambaye anatamani kuona Tanzania tubaki hapo tumie mark time. Tunataka tusonge mbele. Ndio mama kaja na kauli mbiu kwamba kazi iendelee. Hii kazi na inaendelea kweli, na hii kazi itaendelea kweli kwa manufaa ya Watanzania, kwa manufaa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wako watu wanabagua leo ili kwa kuwa rais ni Mzanzibari na waziri ni Mzanzibari. Ni uhuni tu ule. Maneno ya kiuni, ubaguzi leo Tanzania tumeanza lini? Na watu wengine ambao wanasema hivyo wamezaliwa ndani ya muungano. Na wana familia zao Zanzibar, wana familia zao. Hawezi kuzungumza muungano. Tunazungumza kwa sababu waziri, hapana. Ile lilichofanyika pale ni jambo sahihi na liko sahihi ndani kwa maslahi ya nchi yetu. Yule Profesa Mbawala ni msomi, anajua, anafahamu anachokifanya pale. Ndio ni waziri wa ujenzi na uchukuzi. Ni waziri msomi, profesa. Na wabunge wengi wamewasikia wamesema lile lina manufaa, na kuna wabunge wamefanya ziara kwenda kule Uarabuni kwenda kuangalia nchi inavyoendeshwa. Sasa leo hatuamini hapa bunge wetu sisi. Tunaenda wapi kwa Tanzania sisi? Basi tu ni ubinafsi tulionao. Yaani mama kama kwenye timu, yeye golikipa, yeye fullback kulia, yeye ya kushoto, yeye midfield, yeye ndio mfungaji.
Sasa kwa na Yanga au na nani?
Nani mama? Mama kama chama. Mama kama chama. Zaidi ya chama. Kwa niseme ndugu zangu, unaona habari. Tanzania iko salama. Watanzania tuko salama. Na swala hili liko sawa sawa vibaya mno. Na matokeo yake tutayaona 2024, 2025.
Hawa wanizungumza wengi wana hofu ya 2025 kwa sababu walisema mama legelege kasimama. Stigland haitakwisha, maji yanajaa. Standard gauge itakwama, inakamilika. Daraja la Busisi litakuwa halijengwi, inakamilika. Barabara zinajengwa, madarasa yanajengwa, watu wanaajiriwa, kila kitu kiko mukide. Sasa anataka kupiga loki kabisa pale kwenye swala la kiuchumi, ndio anataka kumkwamisha. Mimi naona Tanzania inaendelea na Tanzania itaendelea kupata fedha. Kwa sababu gani? Kama tulikuwa tunapata 200 tukipata 400 imeongezeka hiyo. Sasa wanataka kuzuia, unajua akizidi kupata ili vumbi watu waliona hapa karibuni. Sasa tunafanyaje? Ndio tunatengeneza maneno. Na mimi nimtie moyo mama kwamba wala siwe na mashaka, sisi tuko nyuma yake. Hakuna chochote, wanaandamana ni watu wanaopangwa na watu, sisi tunawajua, na watu wanaonufaika pale tunawajua, na wakituchanganya tutawaambia siku moja.
Wakimchanganya
Tutawaambia siku moja kwamba wewe na wewe na wewe.
Mimi nataka kuambia tu, kunajua kuna watu wengine wanakuwa sijui wamezaliwa juzi au majuzi, hata sielewi jinsi wanavyomlaumu huyu mama. Mimi bwana, sio hiyo bandari, mimi nataka kila kitu kibinafsishwe, wapewe watu wengine tu. Mimi bwana natolea mfano Yope Kasi, kuna Critex sijui, kuna Mwatex sijui, Sungura Tex, Urafiki ndio pale. Na yote ile tumeongoza sisi wenyewe wa Tanzania. Ah, kiko wapi? Nenda pale kama uko popo. Ah, tungewachia wazungu. Ukuduzi mkuduzie jua bwana, ukimkuduzia mvua utaloa.
Alafu hiyo Dubai yenyewe ukiangalia imetupigia sisi
Ndo maana yake, na mkate mnene kiboko yake chai. Mimi bwana nakusema ukweli bwana, mama bwana aendelee hivyo hivyo, na hapo alipokanyaga hapo ongeza kidogo. Hapo alipokanyaga hapo ongeza kidogo. Asanteni.